Maneno ya Kingpin hatupasi kuwa tunaiongelelea, lakini wacha tu niongelelee.
Nicholas.
Tusahii baba amekufa na bado tuko kwa mourning, bado tuko kwa kilio, lakini nitaongelelea maneno ya Kingpin.
Mm.
Unajua hata baba pale kwa boma akikufa, boma lazima iendelee, familia lazima iendelee, lazima kuwe na head of family kama baba amekufa. So ukiangalia kwa kisiasa, tukienda moja kwa moja mpaka kwa Luoland, kwa Wajaluo, hiyo gap iwezi baki hivyo. Baba yuko na ni lazima tuendorse mtu mwingine. Hiyo ni tupende tusipende, kwa sababu hiyo space iwezi baki vacuum.
Amen.
Ndio najua baba rekodi yenye amewacha ya upendo ya mapenzi yenye alipewa na Wakenya, hakuna mtu ataifike hiyo level juu amewacha legacy kubwa. Lakini saa hii naona tu tuchukue Kingpin kama Babu Owino.
Hmm?
Hii ni kwa sababu gani nasema ni Babu Owino? Kingpin huyu inajileta yenyewe peke yake, na tumeanza kuiona kitambo. Babu alianza kuuza manifesto yake kitambo na watu wakaanza kumwaminia polepole. Ukiangalia kuna Wajaluo wamemwaminia akuwe kingpin wao. Watu wa Mount Kenya, watu wa Murima pia wana back up kwa kura, na Wakenya wengine bado wataendelea kujazana kwa debe kumback up kama kingpin. Kwa nini nasema Babu akuwe kingpin? Babu ni shujaa. Hata ukiangalia wakati wa baba venye alikufa, bodi yake ikapelekwa parliament, tuliona Babu alipanda juu ya gate na kuongelesha vijana ambao wako na ID 18 years and above, akawaambia vijana mutulie. Na sign number one ya kukua kingpin, lazima ukuwe courageous ya kuongea na watu. Kama kuna ugomvi mahali unawaambia tulieni, nitawapanga vizuri, kusikuwe na vurugu. Alipanda juu ya gate na kuongea na majenzi, akaongea na vijana, tulieni, msivunje gate, murilasu, tutazika baba vizuri. Na bado ukiangalia Babu ako na track record ya maendeleo. Ukiangalia hapa Embakasi East ameng'ang'ana mpaka mkapewa airport pale juu. Embakasi East kule juu kuna airport. Ukienda kwa kaunti zingine, ma MPs wa huko ukiangalia hawana airport, lakini Babu amewapenda, anataka ku make sure wana Kayole wako na airport, wanaweza panda ndege waende mahali popote, waende wakatravel kujivinjari.
Yes. Yes.
So nani kama Babu?
Yes.
Babu wewe ndo tunakuendorse kama kingpin, na tulisema hapo nyuma kama sio baba ni Babu.
Kabisa.
Tunataka kiongozi ambaye anasikizwa, anasikiza wananchi na anasikizwa na wananchi. Sasa ukitembea Nairobi yote watu wanalia tu Babu, Babu, Babu.
Yes. Kabisa, hata airport tunaleta.
Jana nilipita huko Masimba nikapata billboard kubwa hapo, nimeona tu ameweka picha ya Babu hapo. Mi nilipita hapo nikismile, nimeona tu ameandika Babu for 2027.
Hey. Ongile Owino.
Hiyo inamaanisha Babu ako na nyota ya uongozi, na ukiwa kingpin lazima ukuwe na hiyo. Mungu amekubariki na hiyo nyota ya ukingpin na uongozi hapo ndani, kwa sababu unajua kingpin ni uongozi na kingpin ni ule head wa certain community.
Mpaka India mguu. We. Usiguze Kingpin. Sasa nani atakuwa kingpin?
Inaweza kuwa Wajaluo, Waluya, Waislamu, Waswahili, Warendile, wa Masai.
Nani mwingine anaweza? Nani mwingine anaweza? Gladys Wanga ama Opiyo Wandayi?
Kila kabila iko na kingpin yao, lakini naongelelea kingpin ya Luo Nyanza. Babu ndo the best candidate mwenye amequalify.
Amen.
Oburu Odinga ako tu kama acting, yeye ameshikilia tu kidogo kidogo. Mkimwangalia amekula chumvi, ako na miaka mingi, hataweza kukaa hapo sana. Tunataka kijana mwenye amemature na mwenye ako na knowledge, kwa sababu tumesema hatutaki wazee. Hata hapo kwa kingpin tunaweka kijana ambaye ni Babu Owino, na Babu ni Gen Z.
Yes.
So kitambo akuwe mzee, Mungu atakuwa amembariki na wisdom mingi na hekima ya ukingpin.
Wewe ndio next. Uongelee hiyo story ya Winnie
So Wajaluo, maneno ya kusema ati Babu hatumpei kingpin kwa sababu ameoa mwanamke Mkikuyu, ndoa iko kwa ukingpin.
una support ama Winnie asikubali, atamalizwa hiyo kitu akienda kama nini.
Ukingpin unaangalia quality ya mtu na ni nini anaambia ground, manifesto gani anapatia ground.
Asimame kiti ya kuelektiwa, si hizo vitu za kuappointiwa. Muongelee story ya Winnie.
Babu ni positive politician na anapeana manifesto mzuri. Kwa hivyo Babu asipingwe si kwa sababu ameoa Mkikuyu.
Amen.
Hiyo maneno tuangalia, tukiangalia kwa Raila, vijana wake wameoa kabila ingine, hata makina James Orengo.
Eh.
Asanteni.
Kwa mada ya kwanza ambayo inasema ni ya inheritance. Mimi naweza ambia hivi ndugu zangu Wajaluo, kama kuna kitu mtaumia nayo sana ni kutoa saizi venye baba ametoweka, mchukue saizi mtu mweke pale. Mimi naweza waambia hivi, hiyo kitu itawakula kichwa. Mara mingi mmekuwa mkisema kwa nini Western Region haishikani na haiko pamoja. Kwa sababu Wamalwa kijana wakati alitoweka tulibaki hivyo, na kila mtu anapenda uongozi. Hakuna mtu apendi kuongoza hii Kenya. Kila mtu anapenda uongozi na uongozi ni tamu kabisa. Tumekuwa tukiumia tangu Wamalwa kijana age. Raila Amolo Odinga akajitokeza, akakuja akashika watu wa Western mkono, lakini haikuweza. Tumeshinda, tumeteseka mpaka leo. Mudavadi mwenye tuliona anaweza saidia Waluya, Mudavadi alibeba tumbo yake peke yake na familia yake. Wetangula akakuja kujaribu akaenda peke yake. Bado Western Region hatujawahi shikana kama Waluya. So mimi naweza ambia hivi ndugu zangu, waje kusema sijui babu, sijui nani, sijui nani. Hakuna kitu kama hiyo. Tulieni hata mchukue 10 years. Muone kama hii kitu itaweza. Muone mtu huyu mtu mnaleta ako sawa ama mtakimbizana venye sisi tulikimbia kuweka Mudavadi. Mudavadi akaenda peke yake. Chukueni huyo babu muweke hapo kama kingpin. Tuone ni wapi mtaenda. My friend, si tumetake long. Tumechukua time sana mpaka saa hizi tumekuja kupata mtu anaitwa Natembeya. Natembeya alikaa chini akafikiria, akaona resign kazi yake na akuja kuunganisha Waluya Western. Lakini ilikuwa imetake long. Ilikuwa imechukua time muda mrefu sana. Amekuja sasa Natembeya ameanza kupanga ground Western Region. Na sisi kama Waluya ndio sasa tumeona huyo ndio mtu anaweza mobilize magharibi.
Oya, order, order, order. Waluya, poleni.
Ndio sasa tumeona tumepata mtu mwenye anaweza unganisha Western. Lakini piga hesabu ni miaka ngapi tangu Wamalwa kijana atoweke. Tumeteseka. Mudavadi hakuna kitu yenye ametengeneza Western. Barabara ya kwenda kwa Mudavadi yenyewe ni maram mpaka leo. Lakini saa hizi ni mtu mkubwa sana kwa serikali. Mimi naweza waambia hivi, ukiona Mount Kenya, hata Gachagua mwenye anasema saa hizi eti yeye anataka kingpin, hawezani na Mount Kenya peke yake. Mount Kenya mtu mwenye anaweza mobilize tu bado ni Uhuru Kenyatta.
Na mimi tu.
Hakuna mtu mwingine. Ukienda Kisii naona saa hiyo kwa watu wawili karibu watatu mpaka Simba Arati amejitokeza. Anataka akuwe yeye ndiye analead Kisii. Haiwezi. Kisii mwachie Matiang'i anyoroshe. Murudi Ukambani, muachie sasa Kalonzo. Mkirudi huku Nyanza, nyinyi mtulie kwanza, mwache mbio. Tulieni, mwache mbio. Mtu asiwadanganye saa hizi, wao sijui nani, sijui nani, sijui nani. Mtaumia, mtateseka. Na mimi naweza waambia hivi. Nimesikia memba akisema hapa sijui Winnie Odinga achukuliwe na Rais Ruto, sijui akuwe deputy president. My friend, mimi naweza ambia Winnie Odinga hivi. Kuja kama wewe, sisi tutakukubali kama mtoto wa Raila. Raila ako na wafuasi wengi sana. Wenye sahii tukipata mtoto wa Raila alikuwa sasa ameamua. Tutachukua sisi kama kura za ODM tutachukua tupatie huyo mtoto wa Raila. Lakini si ati ukuje ati sasa Ruto akujukue sijui kuweka. Kuja kama wewe. Useme sasa nimekuja mimi, uchaguliwe wewe. Venye baba yako alikuwa anachaguliwa. Raila Amolo Odinga hakuwahi pembelezana, alikuwa anakuja kama yeye. Na wanda Raila Amolo Odinga watu walikuwa wanampenda tu. Ukipata mtu mwenye alikuwa anachukia Raila ni mjinga. Mtu mwenye alikuwa anachukia Raila ni mchawi. Mtu mwenye alikuwa anachukia Raila ni mpumbavu sana. Sababu Raila alikuwa mtu mwenye anapenda wananchi na alikuwa anapenda kila mtu. Tunataka mtu mwenye kiongozi ambaye atakuwa anapenda kila mtu, kiongozi ambaye atakuwa anapenda kila kabila. Raila hakuwa anapenda Wajaluo peke yake. Mnaambia watu saa hizi eti oh, tumeumia, oh, tumeteseka, oh, tumepoteza baba. Wananchi wa Kenya wamepoteza kiongozi. Si Wajaluo ndio wamepoteza baba, no. Wananchi wa Kenya walikuwa wanapenda Raila Amolo Odinga. Sisi karibu wote Kenya. Ni watu ukipata kwa Milioni 50 labda ni watu 1,000 ndio wako wanapenda Raila. Na tukisema ukweli na tukifuatilia, Raila alikuwa anashinda. Ni upumbavu na ufisadi wa Kenya ulikuwa unaibia Ruto na Raila kura, ambapo mtu anaiba leo ajui kesho. Lakini mimi naweza hivi, Babu Owino, tulia, acha mbio, enda Nyanza uanze kumobilize watu wako wa Nyanza, uwapange, uanze kutembea kila kaunti. Nimeona kwa mitandao anasema mara we ni Muhindi, mara wakujui. Enda uanze kutembea kwa hao watu, uongee na hao vizuri, uongee na wao vizuri. Kama Wajaluo wako wenyewe ndio watakwambia we ni Muhindi, sisi tribe zingine utakuja kutuambia nini tukubali? Fanya hivi, enda Nyanza, mobilize Nyanza. Ukishamaliza ukuje. Wajaluo wako hapo wakituambia wewe ni Mjaluo, tuko na right ya kukupigia kura kama baba venye tulikuwa tunampigia kura.
Asante.
Lakini kama wewe utakuja hapa tu, Wajaluo ndio wanatuambia wewe ni Muhindi, mimi ni Mluya, sitakupigia aje kura? Itabidi mimi nipigie mtu mwingine kura sababu amesema. Raila. Lakini mimi naweza waambia hivi, watu wa Nyanza, shikeni mtu wenu mkono. Sisi watu wa Western tumeamua mtu mwenye tutashika mkono ni George Natembeya. Tumeona maendeleo ya George Natembeya Western Region.
Hapo sasa.
Tumeona Natembeya ameanza kumobilize Busia, Kakamega, Bungoma na Vihiga. Trans Nzoia iko sawa. Sasa sisi tunasema hivi, pangeni serikali ikuwe sawa, lakini sisi mwelekeo ni ule ule, one term siku zote.
Kabisa. Siku zombo.